Mtoto wangu Nsimire, unapewa tangu leo siku 5 ya mwezi ya kenda mu 1983, unapewa hii kartasi ya kama unahakikishiwa kuwa na shamba hapa kwenyu.
Comme la lune, comme le soleil, comme les nuages et les étoiles, chacun a sa responsabilité.
Amjambo wa mama. Nami naitwa kwa jina ya Senfroze. Mimi ni mwalimu wa wamama wa kuongeza ujuzi wao hapa Mumosho. Tukauliza kama udongo ni mali kwa kila mwanadamu,
Jina langu naitwa jina ya Mersiane Nzigire Nyarugeta. Shamba ilikuwa inanifalia kukulisha watoto, na kama sina sabuni mimi nauza mo sabuni nauzisha maragi wala miogo, ikanifalia nikapata mo na mbuzi, mbuzi nikatia ufugo, nyuma pale nikaendelea kusomesha watoto.
Mie njo Irene.
lakini kuna shida kwanza ya urisi. Ili kunyang'anya haki yako inapitikana ndani ya jamaa nyingi sana. Mfano, baba anafariki, urisi yote ya shamba wataipatia wanani? Watoto wa wanaume. Na pale na binti wengi wanaona ni sheria, wanaikamata vile ni sheria. Sababu gani? Bichi omukazi akajira ishwa yene.
Sita wala munane.
Sasa bwana Foste, vyalisha kufa, vyana kufa, mi na wewe njo tunabakia ba responsable na kope inabakia yetu.
Mere hata tuweza tena.
Heo, unakumbuka ile shamba evyalipatiaka Nsimire? Unakumbuka ile shamba? Sasa sai kope ni Nsimire, ile shamba tumunyang'anyayo.
Japo haiko utashi wako, unaanza kujiignore, unajiima nafasi. Inatuma sawa wanagabula mali, unasema mwanamke hana sheria, unajiima nafasi. Na inatumaka vile ni kutosoma. Mwiko na akili yake haizi kosa namna ya kujitafutia nafasi kwenye ataishi. Iko rare uone mtu alisoma kabisa na iko na mafunzo bora akwe mpangaji.
Mwa ile wakati yetu haiko tena njo wakati ya leo. Bazamani balikuwa njo nafungana mecho, lakini mwa hii wakati balisemaka basomeshe batoto, batoto bafie bakafunguka mecho. Nsimire naye haiko mtoto. Nsimire gisi babako alikusomeshaka na njo gisi naye balimusomeshaka. Nsimire naye iko na ile haki ya kupata kushamba ya kwabo, na najua jitetea mzuri, hamuwezi munyang'anya ile shamba.
Jambo kaka. Unaitwa kwa jina gani?
Mimi naitwa kwa jina la Julien Mudekereza.
Unafikia ku Shabani ilikuwa nayo. So ulisema kugawanya, atagabulia ba garçon juu ni ba garçon wala atasema atafanya atapatia na bafie wala je?
Et pour le moment kuko modernisation na haiko ku bagarçons tu. Kila mtu hata akuwe cadette wa mufamille iko na droit kuhériter kumali ya babake, haiko wa garçon tu, ni watu yote.
Mimi nashukuru sana. Kumbe unaweza shauria babako wakati anaanza gabula shamba asikupatie wewe tu hata uko ofisi eneo. Unaitika ile?
Mbona itika kwa sababu ni développement ya famille yetu na kudévelopper shamba zetu, kutugabulia shibote, kusikwe parti pris. Aksanti.
Siku baba alikufaka vyote mi unaiwa mulinga bananza igabula fille na garçon. Hakuna fille na garçon kubya leo, maanake tulizaliwaka tumbo hii moya. Donc byangu baba alinipatia na wewe bakakupatia byako, eh? Hapa utosheke na mimi nitosheke, eh? Sawa, eh? No problem, ni shamba yangu.